Target kwa wao kumwacha ingie ofisini ili iwe rahisi kumkamata ndani ya 18, lakini wao walitaka tufanye business nje ya jengo la ofisi, nichukuliwe niondoke. Kwa hiyo nilikimbia kwa sababu moja, historical background nilionayo kuhusu hawa watu ambao wanachukua chukua watu, na mnafahamu nchi yetu ilivyo, watu wengi wengine wamekamatwa, sababu Ndondo mmewasikia juzi, kuna wengine wamepotea mpaka hawaeleweki. Kwa hiyo tuna option mbili kubwa. Moja, kama una mbio kimbia sana kuokoa uhai wako, lakini pili, kama unaweza unafanya self defense. Namna gani umma sasa ujue kwamba bana kuna tukio limefanyika, hata kama kuchukua, at least the public should know kwamba kuna tukio fulani limefanyika.
Sasa gari yako umeipata juzi, vipi? Iko salama? Tulikuwa na kompyuta mpakato najua na kadhalika, vipi?
Nimepata vitu vyangu, gari ipo salama, ipo salama. Ilikuwa tuna hitilafu za betri na matairi yale, sababu imekaa muda mrefu pale. Vitu vyangu nimepewa kwa kweli.
Okay.
Naam.
Na mwingine anaweza akajiuliza mbona gari lilichukuliwa?
Mimi na wewe tunaweza kujiuliza kwa nini ilichukuliwa, lakini majadiliano ya sisi na polisi yaliyoongozwa na TRDC yalikuwa kwa nini nimekimbia. Kwa hiyo wakataka wao wapate justification kwamba kwa nini ulikimbia. Sasa hiyo behind the scene mimi siwezi kujua, nanili Samsoni, ni kwamba mmeshajua kwamba this is the wrong target na hivi ni vitu vya mtu ambaye sio mhusika. Sasa kwa nini nikimbie? Na nachoshangaa ni kwamba nilidhani jeshi letu la polisi lilipaswa kuwachunguza wale watu ambao walikuja kufanya tukio la utekwaji, ni professional, kwa sababu walikuwa wanamkimbiza mtu ambaye sio target. Lakini unakuta msemaji wa jeshi la polisi anasema tutamchunguza Alphonse kwa ajili ya kwa nini kakimbia. Sasa ukiangalia sometimes you can recommend kwamba jeshi la polisi lilitakiwa litupongeze kwamba raia wake ameokoka na yupo salama. Hicho cha kwanza, sio kufikiri kwamba sasa tumchunguze wakati wanajua wao walikosea mtu ambaye wanadai wao walikosea mtu ambaye alikuwa anamtafuta. Kwa mazingira ya Samson yalikuwa ni hayo, na nilikuwa na haki kabisa, uhai haurudi, na vijana wetu wengi wamepotea, hatujui wako wapi, wengine tumewazika, utafahamu. Sasa ikitokea tukio kama hilo lazima nikimbie, na polisi wanatakiwa wainsist hivyo kwamba mkiona mazingira ambayo hayaeleweki, jamani, have a self defense, kama una mbio kimbia.
Ila wakili, kusema kweli, huwa unafanya jogging? Uko spidi?
Naam.
Huwa unapiga jogging nini? Maana uko vizuri masuala ya mbio.
Nafanya zoezi. Mimi ni mtu wa mazoezi sana Samson. Nafanya mazoezi sana. Kwa nia njema kabisa kwamba polisi wetu wanajua mazingira tulionayo, kwa taharuki ambazo hawa watu ambao wanateka watu, na kuna watu, tuna sample ya watu wamepotea. Nilisikia siku moja Muliro akizungumza kwenye kikao cha TLS akisema bana, sio ni watu wengi, akataja idadi kama watu 23 ambao pia wametekwa na polisi wana. Kwa hiyo ni muhimu polisi wetu kwanza kuchukua precautions zote kwamba tuna mazingira namna hiyo, kwa wanapoenda kwa mtu kuna utaratibu wa kumfuata, kumkamata mtu. Kuna viongozi wa serikali za mtaa, kuna namna, kuna magari yetu ya magari ya jeshi la polisi, yaani kuna namna hata ile wearing style yao wanavyotakiwa wawe, wote wanakuja hawana nguo, wana nguo za kiraia. Kwa hiyo mi nadhani ni kipindi ambacho polisi wetu wanatakiwa wawe very professional, kwa ajili pia ya kulinda ataki yoyote, sababu saa hizi mtu anaweza kujidefend kwa namna yoyote akihisi anatekwa. Kwa hiyo ni muhimu utaratibu ule wa ukamataji uwe very professional, contrary na mambo yaliyofanyika dhidi yangu, sababu baadaye mimi nadhani CCTV camera zilipowaonyesha ilikuwa ngumu sana kukataa, sababu watu tunafahamu tunashinda kwenye vyombo vyetu vya dola mara kadhaa kushughulikia wateja wetu, kwa hiyo tunafahamu mapolisi wengi. Sasa Bila CCTV camera nani angeamini kwamba walikuwa polisi au la?
Sasa Alphonse, kwa sasa unafanyaje kazi yako? Najua umejibanza mahali. Unafanyaje kazi bwana, wateja wako kesi haziendi nini?
Ni ngumu, nipo kwenye mazingira ambayo kidogo ni ngumu sana ya ufanyaji kazi, na ndipo taifa tulipofika. Kijana kama mimi very energetic, natakiwa nitafute hela nichangie kodi, mambo mengine yaendelee, lakini sasa kwa mazingira haya unaogopa hata kufikiri kutoka hatua kadhaa, unaishi kidigidigi. Ndio maisha yetu, ndio maisha yetu haya Samson.
Da. Au wewe ni mwanaharakati?
Siwezi kusema sio mwanaharakati sababu historia yangu ipo.
Ah, okay. Inajulikana.
Yes.
Baada Alphonse, sisi tukutakie kila lililo jema na wakati huo ukisubiria sikukuu zinazokuja hizi, najua utapumzisha kiakili kidogo.
Asante sana, asante sana. Nitashukuru vile vile kama nitakula sikukuu ya Christmas salama.
Asante sana Alphonse kwa muda wako.
Shukrani sana. Asante.
Unasalimiwa na Alphonse. Kisa.
Amesema hapa. Sawa.
Vipi?
Hamna, ni mtu tumeongea naye hapa afu unamuongezea maneno. Saa 1:54. Asante kwa kampani yako, tunafurahi kuendelea kusalia hapa pamoja na wewe. Hii ni Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Asante kwa wingi ambao mnaendelea kutuma jumbe zenu kupitia nambari yetu ya simu ya 0683802966. Endelea kuona jumbe zenu mbalimbali. Sawa? Ehe.
Eh bwana,
Anasema hata mimi ni mwanachama wa CCM, nauliza yuwapi makamu CCM taifa baada ya Kinana kung'atuka? Nini kinasubiriwa mpaka hii leo? Itakuwa mpaka lini? Ni Saulison Muro aka huyu ni Bwashe. Asante kwa ujumbe wako.
Eke Bwashe.
Nimemuongezea. Gwau Ntembo anasema yuko mtaa wa Ititi Singida mjini. Anasema huku kuna mvua tangu saa 11. Saa 5 hii. Ni saa 5 usiku hadi saa hii mvua inanyesha. Haya, chukue tahadhari huko. Ehe. Huyu kasema hizi ngenga za siasa watu wangekaa uso kwa uso wangezichapa. Tuko pamoja mpaka tamati. Anaitwa Salum Ki. Ehe. Haya Salum, nimeona.